Ni mwendelezo wa ripoti kutokea hapa Bukoba kufuatia tukio la ajali ya ndege ya Precision Air iliyoanguka kwenye maji na kusababisha vifo vya watu 19 mpaka sasa. Ayo TV imempata aliyeshuhudia ndege hiyo inaanguka kwenye maji na ameshiriki kuokoa watu wa kwanza waliotoka wakiwa wazima, na hapa anasimulia kwa kirefu hali ilivyokuwa. Miili ya watu hao 19 itaagwa kesho katika uwanja wa Kaitaba, huku zoezi hilo likiongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Mimi ni Bakari Chijumba kutoka hapa Bukoba, mwenzangu ni Edwin TZA na Lamek TZA.
Kwa majina naitwa Hashim Rashid, ni mkazi wa mazingira haya, ni mfanyia hapa kazi. Mimi ni mfanyabiashara wa samaki aina ya sangara. Nimeamka asubuhi nikaja hapa kazini kwangu. Baada ya kufika kwa muda mchache mvua kaanza kunyesha. Niliposikia mungurumo wa ndege inatokea upande huu tofauti na airport ilipo, uwanja ulipo. Sasa akasogea akasogea akawa amelenga kwenye makazi ya watu. Lakini baadaye nikaona ameihamisha, lakini ndege imekuja kwa spidi kali. Akaihamisha, akaielekeza karibu na uwanja wa ndege. Lakini kabla hajafika uwanja wa ndege akawa ameizamisha majini. Mimi mwenyewe na jamaa mmoja tulikuwa pale tumesimama, nikahusika kwenda kuokoa. Nikamwambia, nikafungua store yangu, nikatoa mashine, nikafunga kwenye boti, tukaanza kwenda kutoa watu. Tukafika pale watu wenyewe abiria walikuwa kwenye ndege wakafungua mlango wa dharura. Na maana tulikuwa tunatoa watu, maji yanaingia. Tunatoa watu, mimi binafsi nimetoa watu 7. Na wengine watu wakawa wanasogea, tukawa tunawatoa, tunawakimbiza, tunawapeleka airport hapo, tunawakabidhi kwenye gari la serikali la airport.
Watu mliowatoa mliwaona wakiwa katika hali gani wakati mnaanza kutoa watu wa kwanza?
Watu tuliwatoa wengine walikuwa na hali nzuri, lakini baadhi tu ambao walikuwa, unajua binadamu huwa tuna mishtuko. Watu wengine wakawa na mishtuko kama wanawake, mtu ana kama pressure fulani, haelewi. Labda mama mmoja ndo tumetoka tumembeba kwa sababu alikuwa ameumia mguu, sio amechomwa na nini. Lakini tukawa na wanaume wengine tukawa tumewafikisha kwenye mikono salama ya uongozi wa airport. Tunawaokoa, hakuna mtu alikuwa na mawazo ya kuongea chochote. Alikuwa wapigi story. Ila kila mtu alikuwa na yo Mungu wangu, nini na nini, si unajua sisi binadamu. Kwa tunachukua hivyo hivyo, hatukupenda kuwaoji. Tukawa tunawapeleka hivyo, tunawakabidhi kwa sababu hatukuwa na nafasi ya kuwaoji kilichotokea kwa sababu tulikuwa bado tunaendelea kutafuta wengine.
Zama tu kwenye maji.
Haikugonga popote kwa sababu ilitumbukia kwenye maji. Na maana labda kama imegonga chini ya maji kwa sababu ni karibu na mchanga. Bahati nzuri pale hakuna mawe, ni mchanga. Kama imegonga igonga kwenye mchanga.